Fikia mezani kwetu, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo linasema suala la ujangili la tikisa bunge. Mbunge ataka majangili wapigwe risasi wafungwe maisha. Asema wapo wabunge majangili, hakuna aliye juu ya sheria. Mwingine anasema kampuni inayokiuka uwindaji inyang'anywe leseni. Habari nyingine hapa inasema Lukuvi marufuku kununua mashamba na kupima viwanja. Tanzania, uchunguzi wa Lugumi wa Iva. Kamati ya bunge yamaliza kazi yake mikoani, yabaini madudu. Bunge la wajibu wa pambe wa Kitwanga video ya ulevi. Haya, maeneo matano ya ujangili yanaainishwa hapo. Pichani waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe akisoma hotuba ya bajeti ya wizara yake ya mwaka 2016-17 Dodoma jana. Ujangili unachangiwa zaidi na baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopakana na hifadhi pamoja na watumishi wasiokuwa waaminifu. Majira linaandika Magufuli amenusuru machafuko, ni kauli ya Makinda. Ashangazwa na utajiri wa baadhi ya watu, azungumzia ugumu wa maisha yake baada ya kustaafu. Haya, Makonda Simbachawene wa muaga Kabwe. Habari nyingine inasema wabunge wa ibana maliasili wahoji utoaji leseni kwa kampuni ya Green Safaris. Maalim Seif kufikishwa polisi kuhojiwa dhidi ya kauli tata, ni Zanzibar Leo hilo. Haya, tutawang'ang'ania mafisadi, ni kauli yake makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akizindua mpango wa kampuni ya Longa Nasi itakayowawezesha wananchi kutumia namba maalum ya simu kutoa taarifa dhidi ya vitendo vya rushwa. Kushoto ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki. Haya, kushoto ni mkurugenzi mkuu, lakini ni kulia hiyo mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Valentino Mlowola. Jambo Leo linaandika machinga waishika serikali sharubu. Haya, TAKUKURU yaokoa bilioni 10 kwa mafisadi. Habari nyingine inasema Lowassa silijui shamba la Lukuvi. Raia Mwema linaandika polisi kwa fukuta, Kachero asimulia alivyowatorosha Nyerere Kawawa. Haya, mbunge mwingine kuburuza kortini. Mishahara hewa utata chuo kikuu. Uhuru lenyewe linaandika kashfa zaendelea kumkuta Lowassa. Kuna nukuu hapa inaandika mgogoro wa shamba la Makuyuni nitaumaliza. Hapa ninayo hati ambayo Lowassa alisaini kuwa yeye ndiye mmiliki. Ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Haya, habari nyingine inasema majangili wanane wa kimataifa mbaroni. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lugumi kung'oa vigogo. Uchunguzi kamati ya bunge wakamilika, yaelezwa kubaini madudu lukuki. Haya, mtoto wa Kabwe amchunia Makonda. Pichani hapa habari inaandika mtoto wa marehemu Wilson Kabwe Anna Kabwe aliyekaa akionekana kusita kumpa mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana. Picha na Said Poa. Nipashe, mrithi wa mikoba ya Kitwanga huyu hapa. Haya, upinzani wanusa ufisadi mabilioni ya maliasili Uingereza, Marekani. Kwenye magazeti ondoka lugha ya Kiingereza. Ile habari ile ni ya utangulizi kabla ya kuanza kusoma kukuletea habari za magazeti. Sikiliza, hii ni habari njema. Tanzania yafanya upasuaji wa kwanza wa aina yake wa moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam. Upasuaji huo umefanywa na wataalamu wazalendo kwa kushirikiana na wenzao hospitali ya BLK ya India. Upasuaji huo wa kwanza katika nchi za Afrika Mashariki na Kati ni tofauti na ule wa kufungua vifua kwa kutumia mashine ya kusimamisha moyo pamoja na mapafu kufanikisha upasuaji huu. Upasuaji sasa unaitwa wa aina wake kwa sababu gani? Ni upasuaji mkubwa wa kupandikiza mishipa ya damu kwenye moyo bila kutumia mashine. Hongera sana wataalamu wetu wa kizalendo, na hiyo ni hatua kubwa sasa ya lengo la serikali kuhakikisha magonjwa ya moyo watu hawaendi kutibiwa tena nje ya nchi. Haya, mambo yanazidi kuwa mazuri kufuatia viwanda viwili vya sukari nchini kuanza kuzalisha sukari. Cha Kagera kinatarajiwa kuanza Jumatatu, wakati cha Kilombero kinatarajiwa kuanza hii leo. Haya, kushoto pale ni mpango wa Tanzania wa kujenga njia ya umeme kutoka Mbeya kwenda Zambia. The Guardian linaandika namna wezi walivyokwiba shilingi bilioni 40 kutoka benki ya Standard ya Afrika Kusini ambayo ni kampuni mama ya Stanbic benki ya Tanzania. Lakini kuna habari pale kushoto juu kabisa pale inaandika idadi ya watalii wanaoingia nchini yapungua, lakini mapato yatokanayo na sekta hiyo yaongezeka. Twende kwenye habari za michezo, tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. Linaandika Yanga katika kundi gumu la michuano ya CAF, lakini juu kabisa pale kuna habari inasema mtendaji Azam yasema haina shaka na Israeli Mkongo ni mwamuzi wa mchezo wake dhidi ya Yanga wa fainali ya kombe la FA uwanja Taifa leo hivi. Pichani pale beki wa zamani wa Yanga Stefan Mwasika amefichika wa pili kushoto akijaribu kumshambulia mwamuzi Israeli Mkongo wakati wa mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa Dar es Salaam uwanja Taifa miaka 4 iliyopita. Daily News linaandika kombe la shirikisho la soka Afrika, Yanga yapangwa kundi la kifo. Haya, vigogo wa soka Tanzania bara Yanga na Azam zinateremka uwanja wa Taifa Dar es Salaam leo katika mchezo wa fainali wa kombe la FA. Nipashe linaandika hatuiofii Tout Puissant Mazembe ni kauli ya kocha Hans Pluijm wa Yanga, adai timu zote zilizofuzwa hatua ya makundi ndizo bora Afrika ikiwamo Yanga. Hilo nalo neno. Haya, ndoo ya shirikisho mezani leo Taifa. Tanzania Daima, Yanga yaileta Mazembe Dar es Salaam, zapangwa kundi moja la CAF kuanza na Algeria Juni 18. Haya, Uhuru linaandika Yanga yapewa Tout Puissant Mazembe, Mourinho rasmi Man United. Haya, Raia Mwema linaandika hiki ndicho kilichozishusha timu tatu za Tanga. Haya, utenguzi wa Kitwanga unatufundisha nini? Jambo Leo linaandika Yanga Mazembe sani moja shirikisho, Azam ya mtoa bure Farid Uhispania. Zanzibar Leo, Simba yaanza usajili, yapendekeza wachezaji 33. Majira, Yanga Azam ngoma inogile leo, kamati ya fiti na Simba ya anza kazi. Mtanzania linaandika Yanga kundi laini kafu, kule wameandika kundi la kifo. Haya ni mitazamo hiyo. Kukutana na Tout Puissant Mazembe Medeama Mobo Jeia, AS Vita tupwa nje ligi ya mabingwa Mamelodi ndani. Haya, kuna habari kibonzo hapa, dada na ujamaa. Dada anamuuliza jamaa, unataka umuoe nani, mie? Afu jamaa ana chupa ya kinibu, afu ana manundu, ana plasta. Anamjibu dada, of course. Haya, dada anaendelea, aku babu nikupeleke wapi? Jamaa anajibu, unipeleki, nitatembea mwenyewe. Haya, Habari Leo linaandika Yanga na Tout Puissant Mazembe zapangwa kundi A na Medeama ya Ghana, Mobeye ya Algeria. Haya, Yanga Azam heshima FA leo. Dimba Kumekucha, Yanga yapangwa kundi tam kafu ya kwepa Waarabu yangukia kwa Tout Puissant Mazembe. Simba yatema wachezaji 17 yabakiza nyota 10 tu kikosini. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Rasmi Mourinho atua Manchester na majina matano. Barca uso kwa uso na Liverpool. Chini kabisa hapa kijiwe chetu kibonzo hicho. Kuna jamaa anaitwa Toto, nyuma yake mgongoni ameandikwa Toto. Haya, anamuuliza mwenzake, we si mtaalamu wa manyanga, mbona upo huku? Haya, huyo mwingine mgongoni kwake pameandikwa Tanga, anajibu, mtoto heshima inashuka eh?